Nikamsema yule enye kijiweni maskani, masaluni majumani, karibuni maskani, tuzungumze ya mitani.
Hivi si, kwa haraka haraka simu yako Miriam unaweza ukampa mwenzio?
Ah, wenzangu kama nani?
Kwani Miriam wewe hujaolewa?
Bado.
Mpenzi?
Yaani nampaje?
Sina.
Yani sijaelewa nimpeje mpeje. Yaani nimpatie tu kwamba shika simu yangu ama nampatie nini?
Yaani simu yako yake yako ya, yani hivyo. Simu yako wewe.
Yaani umpe, umtolee password.
Mwe mnashare.
Ah ah.
Yaani kama aitumie hivi akae nayo.
Ah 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 ah.
Kwani simu ya mpenzi wako sio ya kwako?
Si, ah ah no, tofautisha. Hii ni simu ya mkononi, sio ya mezani.
Sawa.
Ya mezani ndo mnashare nyumba nzima. Ya kwangu ni ya mkononi, yaani ya kwangu. Yaani hiyo simu ni ya kwangu mimi, sio ya kwako wewe. Kwa hiyo nampaje mtu mwingine sasa?
Wewe simu yako wewe mimi sina uhuru wa kuweza kujua.
Ndio maana ikaitwa simu ya mkononi. Yaani wewe unatakiwa kutumia ya kwako na mimi nitumie ya kwangu.
Lakini si mpenzi wako.
Mapenzi na simu vitu vitu tofauti. Sasa una tofauti mkubwa, ndio maana ikaitwa simu ya mkononi.
Kuna tofauti gani?
Yaani mapenzi ni mapenzi, simu ni simu.
Sasa mapenzi si wewe na mpenzi wako, na simu si ni yako, na wewe na mpenzi wako mnatumia pamoja, au huwezi kufanya chochote?
Yaani unaficha nini ambacho mpenzi wako hatakiwi kukijua kwenye simu yako wewe?
Kwani kanisani pale, kanisani mnapofungishwa ndoa wanasema mwili mmoja, sio?
Kwani hauna uhuru nayo?
Ndio.
Sasa
Mwili mmoja sio kwenye simu sasa. Hivi
Sasa ina maana
wewe unaficha nini kwani?
Amesha kujua anaficha nini ambacho mpaka kina.
yaani kwenye simu yangu mimi sifichi chochote.
ehe.
Isipokuwa kama litakuja swala kwamba sinaomba simu yako nitumie, nitakupa tumia, kwa sababu kutumia utatumia kwa dakika chache utarudishia, kwa sababu ni mali yangu mimi.
Eh. Ehe.
Yaani maana ya simu yangu ya mkononi na maana ni kwa mkono wangu mimi, sio mkono wako wewe. Sasa nakupaje simu yangu mimi ukae nayo?
Kanunua nani simu?
Inategemeana, siku hizi tunanunuaga wenyewe wanawake, hatusubiri kununuliwa.
Sawa, ngoja kwanza. Mimi mwanangu yuko hapa. Unaficha nini ambacho hata kama ni biashara yeye hatakiwi kujua ni biashara gani ambazo unazifanya kwenye simu. Yeye kashajitolea mfano mimi nakupa simu yangu hii hapa. Je, wewe uko huru kumpa simu yako? Na kama uko huru unaficha nini ambacho hatakiwi kujua kwenye simu yako wewe?
Kwamba hapo mjaika sawa. Hapo mimi mnang'ana tu kupea simu, kupea simu. Anaitaka simu yangu kivipi? Aipekue, akae nayo au aitumie?
Yeye ndo atajua cha kufanya, kama kupekua, kutumia, kupiga.
Yaani kaniomba tu naomba simu yako.
Ndio, nipatie simu
Eh.
Kwa dakika hizo nitampa.
yako.
Yaani wewe ukishampa wewe umetoa password, iko free.
Ya uhuru unao.
Kwa dakika hizo nampa, haina shida. Kwa dakika hizo nampa. Lakini sio nimpe simu yangu sio kae siku mbili au siku tatu au kae na simu.
Kwa sababu gani?
Never ever, ni simu yangu ya mkononi, sio simu yake.
Sasa kuna nini hicho ambacho unachokificha kwamba hutaki yeye
Akitaka ataikagua mbele yangu.
ako, yani akague ukiwepo, sio kwamba wewe ukiwa haupo.
Okay.
Yaani sio kama nikiwa sipo.
Wakati ndo ushamwambia mtu asipige, asifanyaje muda huo.
Okay.
Hapana, hamjaelewa maana yangu. Jamani, kuna message zinakosewaga.
Ah, zinakosewaje? Yani kwa mfano hapo kwenye message za kukosewa hapo, inakosewaje message?
Kwa namba yako tu.
Kwa mfano
Yaani simu yako inakosewa.
Kwako wewe tu.
message inakosewa, yani inakosewaje?
Una simu yako ndio inakosewa basi.
Hapana, sio kwa simu yangu. Hivyo vitu vipo.
Wewe ushakosea mimi.
Na ndio maana hata matapeli wanatumaga tu message ovyo ovyo. Kwa hiyo unakuta mtu katuma message bahati mbaya. Mara nyingi bwana, mbona watu kibao wanakoseaga message? Mtu anarudi I'm sorry, ilikuwa sio ya kwako. Anatuma kwa mtu mwingine. Na wanaokosea sio kwamba itakatoka mbali. Hapana, ni mtu mmoja kwenye contact zako. Anaweza kuwa labda anamtumia mtu. Jina lako anamtumia yule mtu na jina lako vinafuatana. Katika kusendi bahati mbaya imeenda, mimi mbona kama ishai kutokea.
Kwamba picha ya connection umetuma kwenye group la michango.
Hivyo hivyo. Sasa imagine hivyo hivyo.
Yaani unatumaje picha kama hiyo kwenye group la michango ehe?
Sasa imagine umetumia, mimi nishai kunitokea na shemeji yangu mmoja anaitwa nani Fadhili. Alafu na mwingine yako kuna kaka mwingine anaitwa shemeji yangu pia ni Fadhili. Na wote ni mwasave Shem Fadhili 1 alafu Shem Fadhili 2. Nikaa namtumia Fadhili 2. Bahati mbaya message ikaenda kwa Fadhili 1. Sasa Fadhili 1 nashindwa kwa wewe ameniandikiaje message hii, mbona sielewi?
Sielewi.
Umeona? Sasa imagine ile message kama angekuwa ameshika simu mke wa Fadhili ndo anaipokea, alafu anaangalia jina pale nimeseviwa mimi Miriam.
Kwa hiyo ilikuwa message mbaya?
Mpaka aje amueleweshe mke wake ajielewe kwamba ni mimi.
Yaani hiyo message ilikuwa inasemaje?
Ilikuwa message mbaya?
Kwa hiyo maana kwa mada hiyo kwa
Message ilikuwa ya ugomvi wa Fadhili mwingine kwa mwanamke wake kurudi kwake. Yaani nimechukua fedha, yani sijui nielezeje. Nimechukua message ambayo imetoka kwa mwanamke wa Fadhili rafiki yangu. Kanitumia mimi, aliyekuwa anamtumia Fadhili, Fadhili hajamjibu. Kwa hiyo mimi nikaiforward kwa Fadhili ile message. Alafu chini nikamwandikia na maelezo mengine kwamba hii amenitumia vipi, kuna nini kinaendelea, umeona? Sasa imagine message ya mapenzi.
wewe kama msuluhishi yani
Msuluhishi.
Yeah.
Mtu
hakimu mkazi.
Sasa
wakati huo.
Chezeni basi, chezeni mpaka mmejisahau.
sasa ndo najiuliza sasa.
Hakimu mkazi.
Sasa ndo najiuliza ile message ghafla anaipokea mke wa Fadhili, ndo kama mnasema sijui mpe simu yako kae nayo. Anaipokea, mniambie mpaka Fadhili aje amueleweshe.
Namuelewesha mwenzangu.
Mimi namuelewesha mwenzangu na anaelewa.
Unaanzaje?
Namuelewesha anaelewa. Si jambo jepesi na ni halina makando kando. Namwambia hii message sio ya kwangu.
Ehe.
Tumpigie huyu.
Umenifahamu vizuri bwana?
Tumpigie tumuulize.
Ukweli wa kwamba message sio ya kwako ni kupiga simu loudspeaker.
Hivi unafikiria wanawake sasa tunakubali hiyo kitu?
Hello, habari, salama. Hii message yani namna wanawake wanakubali si mindset.
Subiri. Subiri. No, subiri nikwambie kitu.
Sema kuna ambao wanakubali.
Sikiliza, kuna mwanamke mwingine hakubali na kuna wanaume wengine wanacheza michezo hiyo.
Atakusikiliza. Kama ina mashiko atakuelewa.
Yaani ni kweli message imetoka kwa nyumba ndogo yake, yaani hiyo haikwepeshi. Lakini bado nyumba ndogo sana yule mwanamke. Yaani bado jamaa akipiga simu akaweka loudspeaker. I said, nimeona hii message kwangu vipi? Umekosea namba au nini? Yaani jamaa anawahi kujidefense.
Kutengeneza mazingira.
Kwa hiyo nyumba ndogo anakuja kusema ngoma hii imepokelewa.
Subiri.
Kimewaka huko.
Unajua no, unajua unapopiga simu, mimi napiga simu ile namba.
Tofauti.
Yaani ukikaa na mwanamke ana akili vizuri. Ukipiga ile simu ukaanza mbona naona kuna message hapo imekosewa, yaani moja kwa moja wewe unajitetea.
Atajua kabisa wewe unajitetea.
Tayari.
Lakini simu unapopiga unapiga hivi, simu inaita loudspeaker. Alafu neno la kwanza la simu tuliozoea dunia nzima. Hello.
Wewe nani?
Ah, no. Kwanza hello.
Hello.
Aitikia hello. Habari, salama.
Nzuri.
Unaona hiyo process? Yaani kama hakuna kitu hapo, yule mwenzako anaanza kwambia kata. Yaani tayari inaonekana hakuna kitu.
Kwa sababu inajulikana, yani inaonekana kabisa hamna kitu.
Lakini hello, kuna naona message
Lakini sehemu kwenye kitu.
Na
hapa.
Kwa sababu
imeseviwa jina.
hiyo
Vyote
Yaani hivi
inawezekana.
itapokuwa
inaweza ikawa imeseviwa jina, lakini kwamba ile message imekosewa. Imekosewa, haikuwa yake. Atakavyopiga wewe, utakavyopokea, mtakavyozungumza, yani itaonyesha kabisa kweli huyu atakuwa alikosea, hakuwa amemaanisha ije kwa huyu.
hivi Miriam.
Aya, subiri nikwambie, kuna point, subiri kwanza, kuna kitu kingine.
Lakini
Mimi naweza kawa nimekosea ile message, sawa? Lakini wewe ulivyoipokea umegundua kabisa kwamba huyu mtu simjui. Inakuja kusema automatic kwamba namba ni ngeni. Simjui, sawa? Alafu wewe unapopiga, kumbe mimi nilipokuwa natumia ile message huku nilivyokusave, nimekusave my love. Kumbe nilikosea, labda tuseme kuna herufi labda moja ya mwisho, labda namba ya mwisho ile nimekosea. Nimesave ya kwako badala ya kusave ya yule mle ninamaanisha. Alafu wewe umepiga hivyo hivyo. Hello, cha kwanza naitika baby au my love. Hapo najinasuaje?
Subiri.
Yaani hapo unakuwa umenasa mazima.
Ndio mimi nakwambia mwanamke anaotaka kupata ushahidi.
Ehe.
Umeelewa vizuri bwana? Yupo na tempa lakini yupo na subira. Anakuamini kwa sababu lazima utengeneze uaminifu kwa mtu unayekaa naye. Yaani mnakuwa unaaminiana, unamwamini, anakuamini. Sasa hello, yes baby. Sawa? Umeelewa vizuri bwana?
Yaani subiri kwanza.
Tempa tu hapo litulie.
Subiri kwanza. Hiyo yes baby. Haina kwamba hapo hapo Mrs anakuwa tayari ile tempa inazidi kumonyoka.
Karoka amefanya paa.
Sawa.
Alafu wewe ulipo
Mimi baada ya hello, yes baby, neno langu la pili, baby. Umeelewa vizuri baby? Wewe ni nani? Umeelewa vizuri bwana?
Naye atasema baby ndio.
Atarudi yule pale. Kwani sio Michael wewe?
Ndio naanza hapana.
Unaambia subiri subiri subiri. Mimi sio Michael. Si ndio?
Dula hapa.
Alafu pale pabaki na maelezo mengi sasa. Samani na nini na nini na nini. Yaani pabaki ili aridhike huko kwa sababu tayari ashasikia baby.
Lakini kuna kuwaga na kamtihani.
Si rahisi hivyo jamani.
Si rahisi, ndio maana kwa nini unajua unasema si rahisi?
Si rahisi.
Ndio maana simu yako haumpi mwenzako.
Utaki kumpa mwenzio.
Nashukuru sasa mmerudi nilipokuwa nawaambia kwamba simu ya huyu ni ya huyu, usiguse. Otherwise ukigusa ni emergency. Kwamba yangu labda imeisha salon, nataka niongee na mtu fulani. Akupe pale pale uongee naye umrudishie simu yake. Lakini kitendo cha kupekua simu ya mpenzi wako au kukaa naye kama kufanya udadisi, yani ni sawa sawa na ku nani?
Okay.
Ni sawa sawa kama na kumchunguza bata.
Kwamba huwezi kumla.
Oh.
Utomla.
Wewe kukagua simu ya mtu wako.
Kwa hiyo kutokana na wewe kwanza, wewe
Nilishawahi.
Ulishawahi?
Miriam,
Kwa nini?
Nilishawahi, niliambulia kulia na kulala sebleni.
Kwa nini ulikagua? Kwa nini ulikagua?
Na ndio maana hata kutoa.
kwamba kuna meseji zao.
Niliambulia kulia kwa sababu unapita kwenye ile simu utakutana na picha, utakutana na message, alafu utaumia kwa sababu kwanza simu umeiba, ukuomba, umeona hiyo fight na bwana.
Huwezi kwenda kuuliza cha kwanza.
Simu umeiba, mtu kalala. Yaani unasoma vile vitu, unaangalia picha alafu unamwangalia amelala, alafu anakoroma. Yaani unaanzaje kumwambia kwenye simu huyu ni nani wako?
Huyu ni nani wako?
Simu umeiba, hajakupa wala hujamuomba.
Hapo ndo pana mtihani. Kwa maumivu unabaki nayo.
Umeelewa? Sasa unalia, yani mimi niliisha kulala sebleni, nikalia tu asubuhi naamka nimenuna, nioge niondoke nirudi kwangu kwa sababu nilienda kwake. Nikaoga nikarudi zangu kwangu. Hiyo ni simu hiyo. Nimenuna, akiniuliza umenuna nini nashindwa naanzaje kumwambia.
Sasa ungesema nimepekua simu, wewe ulitumwa ukapekue.
Kwa sababu simu nimeiba, yani ataniona Ataniona ndo kawaida yangu mimi, yani kumpekua yeye, umeona? Kwa maana hiyo nikaona yani sasa naanzaje? Yani vinaniuma vitu viwili. Kwanza nimuulize huyu ni nani? Kwa sababu ni mtu mmoja niliyemkuta.
Sasa ungeuliza tu. Ungeuliza.
Alafu pili, naona kwamba nitaonekana ni mtu ambaye nisiyejiamini. Yaani first of all mwanamke ambacho anatakiwa asipoteze ni kuonekana kupoteza confidence ya kujiamini kwa mwanaume wake.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nahofia kupoteza hiyo kitu kwamba ataniona sijiamini. Yaani mpaka unafia kumpekua, ina maana kujiamini.
Ndio.
Kama wewe unamiliki.
Una simu hapo?
Nayo.
Emu iminye hivi nione screen umemsave na.
Nimejisave mwenyewe.
Ah, okay.
Na bado je, unaendelea na tabia ya kupekua simu ya mtu?
Wewe minya kwako tuona umemsave nani?
Mimi.
Wife.
Okay. Wife.
Ongera.
Wife wake.
Wewe.
Ah, huyo.
Mimi
Yaani huyo usimpekue
Hajaweka gari kweli huyu.
nimejisave mwenyewe.
kwanza eh.
Umeweka gari?
Ah, nimejiweka mwenyewe.
Kaka ya gari.
Kajiweka mwenyewe.
Mimi kama wewe tu.
Ni ya kwangu, ya kwangu.
Kwa kweli ni ya kwangu. Hata mimi nimejiweka mwenyewe.
Lakini kwa mapenzi zaidi unaweza ukamweka umpendaye.
Mimi nimekuuliza, je, utaratibu unaweza ukaendelea nao au ndo tangu ulivyotukuta tukio tena ndo umekoma?
Nilikoma.
Huwezi kuendelea nao tena.
Nilikoma na niliapa kwenye maisha yangu mimi hata simu ya mume wangu atakayenioa sitokaa nikaigusa. Hata kama itaita mpaka na katika labda amelala hospitali anaumwa bintabani. Ndio nitapokea simu kwamba mtu huyu amelazwa yuko hospitali. Lakini mzima wa afya sitogusa simu inaitwa ni ya mpenzi wangu.
Ila kweli simu ya mtu. Kila mtu abaki na yake.
Wewe mara yako ya mwisho simu yako kumpa mwenzio lini?
Hapana. Sijawahi kumpa.
Hujawahi kumpa? Bana.
Sijawahi kumpa, sio kwamba kwa sababu sitaki, ila kwa sababu hajawahi kutaka nimpe.
Wewe simu yake
Pia sijawahi kutaka anipe. Kwa sababu hapana.
unaamini yuko perfect?
Naweza nikasema ndio kwa sababu nikitaka kuweka walakini itaniumiza. Kwa bora tu niamini kwamba yuko sawa.
Mimi utake ustake, blaza.
Kwamba kuna meseji zangu.
Mimi utake ustake. Madhali mtu wangu, simu yako nitashika tu.
Kwa lazima. Sasa utakuwa unatafuta ugomvi kwa nguvu.
Yaani subiri, subiri. Wewe kwenye simu unatafuta nini?
Sitafuti kitu, natafuta kujiridhisha.
Mimi nataka nikuangalie mwenendo
Kwa sababu simu
Yaani
wako.
ukikata udugu, simu ukikata udugu, simu ni sehemu moja sensitive sana.
Mimi nataka nijue mwenendo wako.
Swala la simu. Umenifahamu vizuri?
Alafu ili swala la mwenendo, mtu anaweza kaa na mwenendo wowote ule anaotaka hata kama akiwa ana simu.
Hii simu hii.
Simu ndio ina mambo yake, lakini swala la mtu kwenda
Simu
Connection ni
kwenda.
connection wewe.
hii, connection hii.
connection.
Simu kanuti wewe, simu kanuti inakata umeme katikati.
Ndio, connection hii. Hii ndo connection, ndio maana hata wewe hutaki hui free kumpa mwenzio.
Subiri nikwambie. Subiri niwaambie. Subiri niwaambie.
Simu Tadeo Lwanga.
Mimi sikiliza, mimi nikikugundua mwanaume wangu ni wa staili hiyo.
Ndio.
Simu ndo Jonas Mkude.
Ndio nakwambia hivi, mimi nikigundua mwanaume wangu na simu hiyo, basi sitohitaji kumiliki smartphone. Nitabaki kwenye tochi.
Kwamba unaficha nini? Yaani
Wewe
No, kuna magrupu, kuna magrupu huwezi kumzuia mtu kuja inbox.
nini unakificha kwenye smartphone?
Miriam, wewe mwacha uongo bana.
Ila kweli.
Wewe mwigizaji.
Magrupu hayo.
Unakuwa na kitochi vipi?
Si nimridhishe mpenzi wangu?
Hiyo shit ya location tu mtihani. Wewe umridhishe
Sikiliza, si nimridhishe mpenzi wangu.
kazi.
Kazi yangu nitafanya kazi.
Magrupu ya nini? Magrupu ya kazi, magrupu.
Zamani tulikuwa tunafanyaje? Zamani tulikuwa hatuna smartphone, kazi tulikuwa tunafanyaje?
Tizo utatuma vipi? Cover unatuma vipi?
Utasoma kwenye hard copy.
Wewe umeanza kufanya kazi na nini?
Nitasoma kwenye hard copy kazi.
Unafanya vipi promotion yako?
Lakini itakuwa ngumu, utakuwa unatembea na makaratasi
Ndo producer mimi
Si ili
muda wote.
sina hela script.
nimridhishe. Si ndo ili nimridhishe.
Ndo producer mimi sina hela script.
Naomba nitatoa copy kwa pesa yako ya advance.
Mimi sio kama sio kuniridhisha mimi mpaka kwenye kazi yako wewe utembee na kiswaswadu.
Advance yenyewe kusema hiyo.
Ushanielewa? Mimi sitakwambia ili mimi niridhike wewe na kiswaswadu, hapana.
Sasa
Ili mimi niridhike nikukague wewe kwa sababu simu huenda ikawa inakupotosha, na kama ikupotoshi kwa nini? Yaani kwa nini hujiamini mpaka urudi mara kwenye smartphone kiswaswadu? Yaani kwa nini hujiamini?
Jamani, nini maana ya simu ya mkononi? Nini maana ya simu ya mkononi?
Simu ya mkononi, simu ya mkononi, zamani simu ya mkononi ni mawasiliano.
Ni mawasiliano. Ndio.
Umenifahamu vizuri bana? Ni mawasiliano kati ya mtu na mtu.
Ndio.
Lakini when to come kwamba mimi na mpenzi wangu, simu yangu mimi iwe ya kwake, ya kwake iwe ya kwangu, hapo ndio uaminifu mkubwa sana. Kama waenzi zamani, mwanamke akimwambia mwanaume anampenda, anampenda kweli, na mwanamke akimwambia mwenzie anampenda, anampenda kweli. Wangapi washatumiwa message, unamtumia mpenzi wako message, umeelewa vizuri bana, kumbe unamtumia mkeo. Hujawahi kuona hiyo?
Ipo.
Kwamba nipo Itumbi hoteli.
Sasa.
Yaani unamtumia mpenzi wako mwingine wa nje,
Ipo.
Unaambia niko nishafika Itumbi hoteli room namba 4.
alafu inaenda kwa mkeo.
Alafu unaenda kwa mkeo.
Inaenda
Alafu kinacho
Alafu mkeo anakuja na kisu, alafu yeye ndo anaondoka analia.
hapo sasa. Yeye anaondokaje analia wakati amekuja na kisu?
subiri. Mimi nataka kujua kwa nini aondoke analia wakati yeye ndo mmiliki halali.
Hapo sasa.
Nguvu.
Enye kijiweni maskani, masaluni majumbani, karibuni maskani, tuzungumze.
Nikamsema yule.